Cartel.
Yeah.
The syndicate.
Hao wenye wanatokea sasa.
The syndicate. Yes. I am listening. It is a syndicate though. But no, they are not even complicated to be a syndicate. These are just goons.
Yeah, they are. Lakini sasa wale ni wale wanajificha, hawataki kujulikana ni wao wao, lakini watu wanawajua ni wao. So they use other people, yeah, to go and make sure hiyo kitu imekamilika. Na hao ni hatari sana. Hao ni very dangerous. These are those people who will come. Hao hawakuongeleshangi. Hata hao wanakumaliza direct. Wakitaka sasa wale wa kukuumiza ni wale wanatumwa. Sawa, wakuje tu wakufunze adabu. Ni hao maaskari wakuja waende wakakufinye, sijui wakakufanyie nini, sijui wakafanyie nini.
It must be really enjoyable to do that, yeah?
Kufinya mtu.
Yeah. I mean, why are they always eager to finya you?
I don't know.
Are you stripped naked?
I don't know. Are you asking me? Do you see me there? Have you ever seen me get out of the house?
No, I want to really think about it, yeah? No, it is. It may seem like a joke, but I'm serious. I want to know, are you stripped naked?
Tunafaa uangalie wale maabductees wakwambie wanafanya.
Yeah, they said,
And they said,
Kivuli said that they were stripped naked and they were shaved.
Hawakuumizwa, walifinywa. We wanna know.
It is always so funny to me that they were shaved even their pubic hair. That person doing that, are you serious?
Lakini sasa walikuwa sawa, walipata ule mtu mwenye anawanyoa tu free ama walilipishwa?
Why do you think how that is psychological trauma?
Lakini iko kwa akili.
Huh?
Mimi afadhali ninyoe basi.
Ah.
Kuliko So that's why we were saying these people should stop kutuma hawa magoons kwa meeting. Kwani Gachagua akihold tu meeting, goons wamemwingilia. Gachagua akifanya hivi mara sijui amekosa, anaongea ina bad, anafanyia nini president sijui nini, anaongea lugha mbaya kuhusu president sijui kidogo hivi kidogo. Lakini wakati president mwenyewe anaongea kwenye lugha mbaya, hakuna mtu anauliza, hakuna mtu anateta. You people, you know, some things you have to look from the that above. They always they say the above, the above, the order above. You have to look on that order. Is that order okay? Hiyo order inakujanga ikiwa upside down, and you just take it and receive it and pokea it very well. These people are the ones. These people are those people who are there to tell us, eh? You have to take water. But behind the curtains, they're taking wine. Not even wine, chrome and gilbis. But they are preaching water. You should be. So, you know, these people are looking at... This studio is always good.
We have goons from all walks of life. This is goons.
People should tell me where they slept at night. Because you can't just come and start sleeping here and there's no beds here. So we are saying about these people. You know, Gachagua amehold meetings zake mara ngapi, people? If on a serious note, as we laugh, okay, laughing is there for everybody. We are happy. But let me ask, how many times has Gachagua hold his meetings when the meetings are being attacked?
In the church. Even they don't mind where the meeting is. Hata kwa kanisa jamani wanaingia. Hata ikuwe wanaingia. Yani kazi yao ni kama wamelipwa ile ni kuharibu kuharibu. Eh? Hatuwezi mwacha akawa na amani mahali alipo. Hatuwezi mwacha akafanya vitu zake akiwa sawa. Hata kama ameanza zikiwa sawa na pia akuje akielekea kumaliza ndio hao washaingia, washa come kudestroy. If I may ask, okay? Lakini Ruto pia naye pia ameanza kuatakiwa, sio? Alilingwa na kiatu hapo siku moja. Anasema utamu wa kiatu muulize yeye. Yaani mbona mnabagua lakini? Mbona mnabagua jamani? Kwa sababu inafaa huyu akiweka meeting yake huko, wacha ikuwe na amani yake huko. Kama ni watu wanapigana huko wenyewe, wapigane huko wenyewe. But don't send people to go and stop the meetings, to go and interact in the what this person is doing. Nyinyi wote ni politicians, we know. So everybody, kila mtu anataka kuuza sera zake. Acha huyu auze zake, wewe nenda kule uza zako na things will be okay. Hakuna mwenye anasumbua mwingine. I remember Mr. Ruto, our president, the time ulikuwa unafanya kampeni zako pale, wakati ulikuwa unamchongoa sana Uhuru, unamchongoa sana huyo Raila ambaye mmeungana naye sasa hivi. Mko pamoja sasa hata mkai huwa mna hey, politics wow. Don't carry politics in your heart because, my dear friend, they're gonna kill you. You'll die of pressure, ulcers, whatever. Yani hata utagonjeka magonjwa ambayo hata hujui. Huh? Ukibeba politics. Like nowadays we have said there is no even carrying love in the heart because our heart will burst. Our hearts will burst. Roho yangu wacha isikume tu damu. Hiyo inatosha. Inatosha hiyo. Mambo ya mapenzi hamna. Mambo ya kubeba politics kwa roho hamna. Mambo ya kubeba Wacha roho yangu isikume damu.
What now? We are not.
Tunasema sasa, unajua nimesema hivyo kwa nini?
Kwa nini?
Nimesema kwa sababu you can find you always see people fight because of this politics. Watu wanapigana, watu
People lose nose. Yeah, people, I heard people from some places they lose nose and lips.
their noses, their ears, their lips. Na wamezoea kuuma siku hizi.
How will you kiss your mother without nose?